Morning, good afternoon and good evening, my beautiful people. Guys, it's another day. Na guy, mimi nimekuja, nimecome across something. Nimepita pita kwa videos za Senior Dave. Na nikapata we mambo imechemka. Na guys, me I just want to tell Senior Dave, please, some of us here, we are weak in spirit. Some of us here, we are fighting battles za giza, maybe from home, I don't know, from anywhere you can fight battles za giza, yani zile naelewa battles za giza. So Senior Dave, please, mimi it's just my plea. You are a servant of God and your channel is for praising God. Your channel is for praising God. Hata kama those people wanatoa video wanakutumia, Senior Dave, please don't post them. Kuna watu wengine unawashusha chini, kuna watu wengine wako na imani ile hafifu, imani iliyo chini, na some of us unaweza jipata tumeenda kutafuta huyo danga, maybe huko kuna pesa. Unajua saizi kuna life iko, yani ni, it is so ni ngumu, watu wengi wako desperate, wengi hawana hata food, wengi hawana hata school fees, na mtu anaona guy, kama channel fulani iko na sijui danga na anaweza nisaidia nipate pesa, kwa nini nisimtafute? Guys, nimeona mpaka danga ana nini, anaponya mtu. Kwani shetani siku hizi amefika hapo? We, my people, mimi hata I'm so very scared. I'm very, very scared. And what I can just tell my brother is, please, please, at least either tu hizo ma videos tu utoe, ama hizo ma videos tu wacha tu itoshe hapo. Don't post anymore, please. Sijui kama hii video itakufika, but please don't post anymore. Tafadhali, for the sake of our faith, for the sake of our lives, and for the sake of those things. Unajua kuna yule mtu ambaye anaweza lala hivi usiku after amewatch that thing, alale hivi usiku, akilala hivi usiku akifunga macho anaona tu 666. Akilala hivi anaona tu vitu zake zinapita mbele, akikaa tu hivi anaziona tu kwa macho. Guys, hiyo kitu by the way inashukisha watu moyo, inashukisha spirits za watu, inafanya watu wanakuwa weak in spirit. And your channel is to make us strong in the Lord, to make us stand strong in the Lord and not for those things. So unaona what you can do, kama ni lazima hizo video zikue, you can just play ni at the sound. Kama unataka message ifikie watu, you can just play the sound but not the video. Yaani unaangalia hivi video mpaka unaona ni kama huyo mtu anaenda anageuka shetani, anakaa skeleton, tena anarudi anakuwa mtu tena anakuwa mtu akifanya recruitment. We, mi nimeangalia mpaka nikasweat. Sijui nani amesweat kama mimi, but mi ningeomba tu our Senior Dave, my brother, you are a servant of God, you are a man of God, and you believe in Jesus Christ. Na don't do those things unless otherwise. Don't do those things. Hivyo venye unafanya, you are allowing the devil to kukutawala, yani. You are allowing the devil to use you, to use your channel for his benefits. So hata kama umetumiwa, hata kama umefanyiwa nini, those videos, don't put them on the screen. Don't do it again. Maybe sauti it's okay, but video, don't do it again. Because kuna wengine wetu, my people, we tunakaa tu tukiogopa sasa. Unajua this thing unaweza jipata tu umeiwatch. Unaona, after umeiwatch ndio sasa baadaye inakuja inakusumbua akili.
Baadaye sasa ndo inakuja ina ring kwa mind yako, ina ring kwa mind yako, ina ring kwa mind yako, ikiwa wow, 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 sis, we ukilala usiku unaanza kupiga nduru. We my brother, avoid tu. Kuna wengine tu tunaweza piga nduru na tuko karibu na nyumbani, eh? Just avoid them. Bring something substantial, bring something good, bring something that praises the Lord. Na hizo videos hata unafaa kuita mapasta waziombe ziende kabisa, zitoke kwa akili za watu. So thank you so much. Thank you for watching. God bless you so much. Bye bye.